Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Ibrahim Amasi, na leo nitajibu swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, hasa imenilazimu kulijibu kwa ujumla ili kuwasaidia wengi zaidi. Kwa nini watu wengi wanapata shida kwenye eneo la kuwa na mwendelezo na zile ratiba za kiroho au mazoezi ya kiroho, spiritual exercises? Kwa nini watu wengi wanapata hiyo changamoto? Anaweza kuomba leo vizuri, anavusha siku 4 bila kuomba. Anaweza kusoma Biblia leo vizuri, anavusha wiki bila kusoma Biblia. Kwa nini imekuwa ndo changamoto kubwa sana ya Wakristo wengi waliookoka? Kwa nini watu wengi wameshindwa kuwa effective kwenye ile eneo? Kwa nini unapaswa kulielewa hili jambo kwa kina? Ni kwa sababu kiwango chako cha uzalishaji kama mtoto wa Mungu au Mkristo uliokoka kitaamuliwa na kiwango chako cha ushirika na bidii. Tarudia, kiwango chako cha uzalishaji kinaamuliwa na kiwango chako cha ushirika, intimacy, alafu na bidii. Bidii na ushirika ndio vinavyoleta uzalishaji, sio ubize. Ubize sio concept ya Mungu, kwa sababu watu wengine pia mnakuwa busy tena kuwasaidia wengine kuzalisha yale ambayo Mungu aliwaitia kuyafanya. Kwa mfano, umeajiriwa. Wakristo wengi wamekuwa na statement, I am busy, nimeajiriwa na majukumu ya kikazi. Usisahau ya kwamba mtu yule yule aliyekuajiri au mfumo ule kuajiri au taasisi ile kuajiri inatumia nguvu za maisha yako. Kwa ndio maana lazima uwe na ushirika mzuri na Mungu ili angalau ikusaidie kuzalisha kwenye kile ambacho Mungu amekuitia. Angalia ratiba zote za kiroho, Mungu anasemaje kwa habari hizo ratiba, ili ujue ya kwamba unakuwa mwasi au unakosa ufahamu. Biblia imesema imewapasa kuomba siku zote. Kiingereza inasema men ought to pray always. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Siku zote, hajasema uruke siku, siku zote. Kwa hiyo maana yake ukiruka siku you are disobedient. Kwa nini unakosa utii? Kwa sababu mbona ratiba zingine unazifanyia kazi? Kwa hiyo una changamoto ya kipaumbele, haujampa Mungu heshima anayostahili. Wala usiseme ya kwamba unapitiwa, kwani masuala ya kifedha unaweza kupitiwa? Masuala ya kirafiki kabisa ya kawaida kabisa kama harusi hauwezi kupitiwa. Masuala ya kawaida kama mechi hauwezi kupitiwa. Unapitiwa tu kwenye masuala ya kimungu. It's lack of discipline and lack of understanding. Kwa hiyo watu wengi wanakosa heshima kwenye vitu vya kimungu, na ndio maana hata uzalishaji wao ni mdogo sana. They are very normal. They are very mediocre. Wako katikati, hawatuletei matokeo ambayo Mungu aliyakusudia. Biblia imesema unapaswa kuomba siku zote. Na Biblia inasema kitabu kile cha Mathayo sura 4 mstari wa 3 na 4 nafikiri kuelekea 5. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Usipokunywa chai unaona mwili wako unaongea. Usipokula chakula cha mchana unaona mwili wako unaongea. Yaani ukirusha ratiba za kawaida za kimwili unaona mwili wako unashtuka. Usipokula siku nzima mwili wako unashtuka. Kama mwili wako unaweza kushtuka kwenye ratiba za kawaida common ambazo hazijawahi kumfanya mtu yote kuwa mkuu, kwa nini haushtuki unapokuja kwa masuala ya kiroho? Kwa sababu Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa kifupi, maana yake ni kwamba ili hiyo siku uishi na tukasema umeishi na hiyo siku ikahesabiwa vizuri kutokea mbinguni, ni pale utakaposoma neno. Nimejuaje? Mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo maana yake usiposoma neno ndani ya siku husika haujaishi. Umeona sasa, unaanza kukosa vigezo vya kuishi. Inatuletea premature death, inatuletea watu kuharibikiwa mapema kimaisha, ndoa hazikai, uchumi wa watu haukai, vitu vya watu havikai, because they lack spiritual insight, supernatural insight, they lack depth. Wanakosa kina na Mungu. Zaburi sura 42 mstari wa 7. Biblia inasema vilindi vinapigia kelele vilindi. Mungu anahusiana vizuri na watu ambao wamekubali kwenda kwenye kina na yeye. Kwa hiyo watu wengi they are very shallow and they need the result that are found in depth. Watu wengi wanataka matokeo ya ambayo yako ndani ya kina, alafu wao wako shallow. How? Inawezekanaje? Kwa hiyo manake ile siku tuhesabu ni siku, lazima angalau umeongeza maarifa ya mapenzi ya Mungu. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 10. Lazima uzidi katika maarifa ya mapenzi ya Mungu.
Lazima uzidi katika ufahamu wa rohoni. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 na wa 10. Very important. Unarukaje siku hujasoma Biblia wakati Biblia imekwambia mtu hataishi kwa mkate tu, lakini unarusha ratiba yako ya usomaji wa Biblia, ila huwezi kurusha ratiba yako ya chai na chakula. Unaona kuna kitu hapo cha kipaumbele kinakosekana. Ni Mungu tu, kwa sababu ndo yeye yuko rafu, tunamuona katika ile hali ya rafu. Hatumuoni Mungu kama ni Mungu smart. Kwa ndio maana tunafanyia mambo kana kwamba hayuko smart. God is very smart. Is God of order. Is God of principle. Usipokuwa smart huwezi kupata matokeo na yeye. Anawapa heshima na anawainua watu ambao wako smart na yeye. Very important. Kwa hiyo angalizi ratiba mbili ndizo ambazo zinasumbua sana Wakristo. Ratiba ya maombi ambayo ndio chanzo cha nguvu zao za kiroho. Alafu watu wanakuambia anaruka tu. It's not good. Sio jambo zuri. Lakini tunakwambia aweze kusoma Biblia. Unapata wapi hekima ya kuendesha maisha kama usomi Biblia? Unapata wapi nguvu za kiroho za kuweza kustahimili mifumo fulani ya uovu na changamoto za kimaisha kama hauombi? Namna ya kufanya ili kusaidia. Namna ya kwanza ya kufanya, acknowledge God, mkiri Mungu. Jitraini, utraini moyo wako kumkiri yeye. Mithali sura ya 3 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Mkiri yeye, usione hekima machoni pako mwenyewe. Learn to acknowledge and appreciate God. Tambua ya kwamba bila yeye hawezi kwenda. Ukishatambua hivyo, utampa nafasi ya kwanza. Hakuna mtu atakurash kwenye ratiba zako na kukwambia njoo haraka, fanya haraka, alafu kaacha maombi. Utakuwa una emergency pale unapofika kwenye masuala ya kimungu, utakuwa una dharura. Jifunze kumkiri, mpe nafasi ya kwanza. Wengi mnahangaika kuongezewa kwenye maisha, wakati kuongezewa ilipaswa kuwa ni jambo la ziada, ila nyie mnapambana, mnapambana muongezewe, mzidishiwe, mnapambana kuzidishiwa, wakati ni kazi ya Mungu. Utafuteni kwanza ufalme na haki yake, Mathayo sura 6 mstari 33. Kazi yako ni kutafuta ufalme. Kutafuta ufalme maana yake ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza, alafu kazi yake inakuwa ni kukuzidishia. Mpe Mungu nafasi ya kwanza, mtambue Mungu kwa nafasi ya kwanza, alafu vingine vinafuata. Ukiamka usianze na simu. Wakristo wengi mnateseka na matumizi ya simu yaliyopitiliza. Unalala na simu, mionzi ile inakupiga, unaamka umechoka kiakili mpaka na kimwili. You destroy your own life. Mpe Mungu nafasi yake ya kwanza. Lakini jambo la pili la kulizingatia, la muhimu sana kwako, unataka nidhamu. You need discipline. Imeonekana kama vile maisha ya mambo ya kiroho yamekuwa ni mambo tu ya likitokea ni sawa, lisipotokea ni sawa. No, you need discipline. Unataka nidhamu kila kitu. Kwa mfano sasa hivi unasema siwezi kuamka nikaomba, na mimi nakuuliza maswali. Kama umekata tiketi unasafiri kuelekea mahali fulani, kwa mfano kutoka kwenye huo mji, unafikaga masaa mangapi kabla ya kwenda kupanda ndege? Na je, umewahi kuchelewa? Sijawahi kuchelewa na siwezi kuchelewa, bwana mchungaji, siwezi kuchelewa na sijawahi kuchelewa. Kwa nini? Ni kwa sababu umeipa heshima hiyo ratiba. Umetengeneza nidhamu kuhakikisha kwamba umewahi ndege ili hela yako isipotee. Masaa mawili kabla. Kama safari ni saa 10 alfajiri unafika saa 7, saa 8. Think about that. Ila ukiweka ratiba na Mungu, ukaamka kuomba, ukiangalia sema hivi, leo siwezi. Ila kama ingekuwa ni ratiba ya ndege ungeenda. You need discipline. Mambo haya hayawezi kwenda hivi hivi. Huwezi kuwa na kina na Mungu isipokuwa umekuwa na nidhamu na Mungu. Discipline itakufanya uanze kumwona Mungu akijifunua kwa namna tofauti kwenye maisha yako. Siwezi kusoma vitabu. You need discipline. Muda bwana unao mwingi tu. Unapoteza muda kwenye matumizi yako ya simu, unapoteza muda kwenye eneo la kula, unapoteza muda wakati una spend na marafiki zako, kuna wakati unapiga story ofisini. Mbona muda unachezea sana? Muda mnaochezea mno mbona? Umerudi kutoka kazini umeshapumzika na akili iko sawa kabisa, una spend muda na TV na una spend muda na movie. Mbona muda mnao sana? Anaambia niko kazini, niko tight. Hata kazini mnapiga story mno. Sio kaniambia kwamba kazini una muda, uko mwingi, sio kila wakati uko busy na wateja, uko busy na haya majukumu ya hiyo kazi. Mbona mnakuwa na free nyingi tu, lakini una nidhamu. Hujalipa hilo jambo nafasi ya heshima ndani yako, unakosa nidhamu. You need discipline. Jambo la mwisho, you need sacrifice. Huwezi kuona matokeo makubwa na Mungu. Huwezi kutuletea jambo kubwa la kiuamsho kwenye eneo la uchumi kama Mkristo. Huwezi kutuletea jambo kubwa la mtembeo wa Mungu kama mtumishi wa Mungu kama unashindwa ku sacrifice, unashindwa Kujidhabihu kwenye ile eneo. Nataka kujidhabihu, sacrifice is very important. Hili jambo lazima ujidhabihu, kwa sababu shetani ana fight na wewe ili usiwe na matokeo. Ana fight na wewe usije na udhihirisho fulani wa Mungu. Ana fight na wewe usiwe mfanyabiashara fulani ambaye atakuja kufunua tunu na viwango vya ufalme wa Mungu. Ana fight, anakuzuia. Lazima ujisacrifice ili utoboe kwenye ile eneo. Jambo jingine nataka dedication, dedication. Lazima uwe na dedication. Dedicate yourself kwenye zile ratiba. Dedicate yourself. Lakini jambo jingine determination. You have to be determined ya kwamba hakuna siku itavuka sijapata muda na Mungu. Nje ya hapo huwezi kuona mbona. Kama hauwezi kusacrifice, hauwezi kujidedicate, you are not determined on that, unakosa nidhamu binafsi, humpi Mungu heshima yake ya kwanza, na ukiona yameshindikana ujue maisha ya ukuu yameshindikana. God bless you. Amen.